Mambo vipi? Kama kawa, mnaendeleaje na familia? Naamini mko poa popote mliko. Karibu Crystalline Media pamoja na Alobo Vibes TV, sehemu ambayo unapata exclusive interview, stories za ukweli pamoja na burudani inayotikisa mitandao. Mimi ni Tommy, leo nipo na Follow Bugatti bana, kama unavyomuona, naamini itakuwa sio mara ya kwanza na mara ya mwisho kumuona tena kupitia media hizi hapa Alobo Vibes TV pamoja na Crystalline Media. Tuendelee naye tupige story kwa maana ni siku nyingi sana alikuwa hayupo. Nataka tuzungumzie safari yake ilikuwaje hadi kuja kurudi na hali ya mikutaje nyumbani kwetu Nyarugusu. Naamini kasumba ziko nyingi sana, tumsikie upande wake pia itakuwaje. Jiunge nasi mwanzo mwisho, stay tuned mpaka mwisho. Mambo vipi mwana?
Sana familia.
Endeleaje?
Napambana hivyo hivyo, Mungu anasaidia.
Siku nyingi sana.
Tumekutana tena, Mungu yupo.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu pia. Okay, na vipi safari yako ilikuwaje kwenda na kurudi, changamoto ambazo ulizikuta huko?
Si unajua hakuna sehemu ambayo inakosa magumu, si unajua. Ila nimeenda vizuri na mpaka sasa hivi nimerudi vizuri, Mungu ni mkubwa alhamdulillah.
Okay, nikikumbuka ilikuwa ni nafikiri mwezi wa kwanza tulipata time ya kupiga story, ukasema kwamba kuna kazi ilibidi zitoke, lakini pia kuna safari ilikuwepo ya kurudi Kongo na ukasema kwamba ikitokea utarudi. Vipi, ndio ilikuwa umeunga moja kwa moja au?
Hamna, nilikuwa tu kwenye mizunguko mingine kwa nilizunguka sehemu tofauti tofauti. Nilizunguka Tanzania sehemu tofauti tofauti tu ambazo ni nyingi sana kiasi kwamba zingine Mungu ndo anajua.
Okay, ndio hivyo.
Yeah.
Na vipi issue ilikuwa ni hiyo moja kufuatilia muziki wetu au ilikuwa ni deals zingine za familia?
Yeah, nilizunguka, yani nilizungukia vitu vingi, nilizungukia connection za music, za familia. In short, nilizungukia vitu vingi sana vya mimi binafsi. Yani kwa mazingira ya kazi na tofauti na kazi pia.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie upande wa kazi, issue ambazo ulizifuatilia zilitiki au zilienda tofauti?
Yeah, kila kitu kimeenda fresh. Yani in short tu mimi nasubiria mambo yangu tu ya akili zangu ambazo niko nazo kwa muda huu, yani atulie ndo nifanye vitu sasa. Kwa sababu hapa nipo rest kidogo kwa vitu baadhi baadhi, nikimaliza tu mimi naanza kuunganisha matukio. Yeah.
Okay, lakini ulikamilisha kabisa kila kitu.
Kila kitu yani kwangu kiko vizuri. Yani kila kitu kwangu mimi kipo vizuri. Kila kitu kwangu kipo vizuri.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie kidogo ukimya wako kwa muda wote ambao umekaa bana, tumetamani sana kukusikia. Unajua kitu ambacho ulituachia ni kama vile labda ikitokea jamaa kaondoka mazima au atarudi tena, lakini natamani nisikie kutoka kwako mwenyewe, vipi kwa mikakati ambayo umepangilia, tunarudi lini hapa nyumbani kwetu kwenye game?
Nadhani kwenye game hapa, nadhani wiki hii, nadhani leo Ijumaa, itakapofika Jumamosi, Jumapili, yani Jumamosi ya kesho itakapofika mida saa 3 saa 4 za usiku na matangazo ya kazi ambayo nitatangaza mpaka kufika Jumapili au wiki ijayo. Sasa hapo nitakuwa nimeshaachia kazi na watu watatamba nayo. Kwa hiyo najua jinsi gani ninavyopanga ratiba, kwa sababu kila ofisi na ratiba zake na pia ofisi yangu naiandalia ratiba zake.
Okay.
Yani muda wote tu mtaona matukio.
Sawa, pia tujue kwanza chanzo cha ukimya wako muda wote hapa mwanangu, tudokeze kidogo.
Yaani ukimya wangu umesababishwa na vitu vingi sana vya maisha pia na vitu tofauti tofauti tu vya kifamilia. Si unajua, yani huwezi kuwa msanii huna hela. Na huwezi kuwa msanii ambao una mind za kufikiria kesho na kesho kutwa. Mimi sasa hivi mimi na familia kubwa. Kwa familia niliyokuwa nayo nikisema sana niwekeze, yani kufikiria kitu cha mtu mmoja nitakuwa nimefeli. Lazima nifikirie kitu cha watu wengi ili nikusanyishe familia na mimi jinsi nilivyo pia nijikusanyishe. Kwa hiyo naomba mimi nijirekebishe kwa mambo mengi ndio niingie kwenye maratiba za kazi sasa. Kwa sababu nimevimaliza na kuna vingine pia nazidi kuendelea kuviseti, lazima nionyeshe watu kazi sasa. Sasa na umenielewa?
Naelewa, lakini nafikiri kwa ulivyosema hivyo kwamba ukubwa ilikuwa ni issue ya kutengeneza mikakati ya kifamilia ili kutengeneza pesa ya kusema labda tuingie kwenye kazi mazima, au sijaelewa mimi?
Sawa. No, yani mimi nilifanya swala la kutengeneza mazingira ya familia kwa sababu gani? So mimi nina watoto na pia nina familia kubwa. Na nadhani umefika nyumbani unaona familia yangu nayo kubwa sana. Kwa hiyo mimi najitaga mimi ndo mwanaume mkubwa nyumbani. Kwa hiyo mimi kama mwanaume mkubwa nyumbani lazima niangalie utaratibu wa kuseti familia. Kwa hiyo nikihakikisha akili zangu sehemu moja nitakuwa nimeyumba. Kwa hiyo nikiwa kwenye mizunguko hivi natafuta hela kwa ajili ya familia, nikienda kikazi, hela kikazi ndo mimi kabisa sikosi. Nipo nayo vizuri. Kifamilia, sasa maana hela ya kikazi kuipeleka kifamilia naomba ugumu. Kwanza niwekeze kwenye kazi ndio nipeleke kwenye familia. Bado matunda yako angali madogo, kwa hiyo nafanya kazi zingine tofauti kwa kutengeneza familia zaidi.
Ndio kama hivyo.
Ehe, ndio hivyo kaka, akili yani maisha naomba hesabu nyingi.
Sababu nyingi sana. Akili kumkichwa sana.
Amini.
Okay, na vipi changamoto ambazo labda unaona kwa muziki wetu sasa hivi tunapoendelea ni tunafaulu au tunafeli, lakini pia tunataka tukaongelea sehemu gani tunaweza tukaboresha zaidi au kupunguza kidogo ambako tunakosea.
Siku zote ukiongelea maboresho ya watu na kwa inaleta ugumu. Hata ukisema leo mambo ya maboresho yana yasiboresho ni sawa na bure. Kikubwa tu tujitume na tufanye kazi tu. Muziki wa hapa upo fresh, watu wanaosikia, lakini kwa nyumbani kwetu hapa nadhani muda mrefu sana sikusikia kazi. Ngaji tu niliona tu matukio yenu ya kupromote wasanii wengine Na vitu tofauti tofauti, matukio, masherehe na vingine, lakini sio kwamba nimeona kazi ya msanii yoyote kwa muda wote nimetoka hapa sijaona.
That's why nimeuliza hapo kwa unavyoona muono wako kwa tunapoendelea hapa kwa sasa hivi, vipi na muda wote ambao tulikuwepo nyuma huko hadi kufika muda huu, unasemaje kwa comment zako?
Sisi watu hapa tunatazama kwa matukio, tutazama kwa kazi. Yaani hakuna kazi hapa ambazo zinatazamwa sehemu yoyote. Yaani tunatazama tu kwa matukio ambayo tunayo hapa, ile vile vitu ambavyo viko hapa ndio vinatazamwa. Ila kwa matukio ya kazi bado sana hatujatazamwa, ila tukipambana tutatazamwa. Yaani watu wanaamini kuja kufanya vituko hapa ndio kuna mtu kutoka.
Kidogo tuiongelee hapo kitu kusema kwamba kazi zetu hazitazamwi, ni vituko ndio vinatazamwa. Kivipi mwanangu, tuelekeze?
Yaani mimi usiniforce mimi niongee vibaya. Hapana, yaani mimi usiniforce niongee vibaya. Mimi naongea kama jinsi akili zangu zinavyonituma na jinsi ninavyoona. Yaani nataka kumaanisha hivi, yaani matukio ya hapa ya vituko ndio wanatazama watu wengi. Lakini sisi tuangalie mazingira ya kazi, watu watazami. Yaani nataka kumaanisha kazi hapa hazifanywi kazi sana hapa. Kunafanya vitu tofauti tofauti vile vichekesho ndio vinaenda, si unajua. Yeah. Jina
Sawa, lakini pia natamani tuigusie kwa maana ni muhimu, tuko nayo wote nyumbani kwetu Nyarugusu. Matukio yamekuwa ni wengi sana, lakini issue ambayo ipo trending sasa hivi ni ya Nyago pamoja na Zuu, ndoa yao. Kwanza tuanze na moja maneno yako machache kwa hiyo ambayo ulisikia, kama ulipita time ya kupita nayo kwa mtandaoni, uliweza kuiona, unaweza kuiongelea vipi?
ndio ipo tena hapa. Yaani mimi hata aliko ya hiyo ndoa ninayo. In short nimepewa aliko ya hiyo ndoa. Sasa ni vizuri tu. Mimi nadhani siwezi nikafikiriaga kumponda mwanaume ambaye ameoa. Anajijua jinsi alivyojiseti na ana mafikirio gani na kitu gani ambacho alichokiandaa kwa ajili ya ndoa yake. Kwa mimi kama amechukua, mimi kwangu tu niongera, apambane, ni mwanaume ana akili, ni mtu mzima na ashaye kuoa, sio kwamba ni mara ya kwanza ashaye kuoa. Kwa hiyo anajua kitu gani anachokifanya. Mimi tu namtakia tu ndoa njema na apambane sana. Si unajua wanawake wana mambo mengi. Yeah.
Okay, turudie kauli yake ambayo aliweza kuiongea na nukuu, kulingana na yeye mwenyewe Nyago alivyoweza kuongea mara ile ya kwanza tumepata time ya kupiga na story, akaweza kusema kwamba alikuwa hajawahi kuoa, ila imekuja kutokea Zuu amemchukua kwenye ndoa, ndoa imekuwa reality kabisa, tuseme ndoa ya kweli. Vipi kwako kauli hiyo, kwa wewe kama kijana ambaye pia una uzoefu wa ndoa, kwako unaweza kuongea vipi, lakini pia kulingana na familia, jamii tunayoishi hapa nyumbani kwetu Afrika?
Unajua sisi Waislamu sisi tuwaga tunaamini ndoa ni mwanamke ambao tunasema mmeenda yani ndoa yenu ina uhalali, yani mashehe, familia zote mbili, yani kama hivyo zina ushuhuda na ukamilifu wa ndoa mpaka kuna muda mnakuwa mnaringi kwenye kidole, ndio kuna uaminifu. Mimi ndio waga najuaga kwenye Uislamu hiyo ndo ndoa. Sasa sijui kama alimaanisha hiyo au alimaanisha aje. Na akisema eti hajawahi kuona tu, labda ndo mwanamke wake, labda ndo amefunga naye ndoa hivyo, labda ndo ile ndoa ambayo mimi naijua mimi au ni aje. Siwezi nikamcompare ni vibaya, ana mafikirio yake, lakini kwa mimi sijawahi kuongea na siwezi nikaongea hivyo kwa sababu mimi najua. Yaani nikisema eti niende kidini na mimi naweza kusema sijaoa, lakini mimi sipo, mimi nasema nishaoa kwa sababu lakini nishaishi nao, kuna mwingine nishaishi nao miaka na wengine wamenizalia watoto. Sasa hivi navimba na naweza kumdharau mwanamke yoyote ambao mimi naweza nikamdharau ambao hajazaa, kwa sababu mimi tayari nishakuwa na watoto ambao wake zangu walinizalia. Kwa hiyo lazima niwaheshimu. Sasa kama kaongea hivyo kwa zungumzo zake binafsi, siwezi nikajua na siwezi nikapenda kumjaji kabisa, hapana. Yaani acheni kuniletea mada hizo, sitaki kabisa mimi.
Okay.
Yeah.
Basi wengi ilikuja kasuba, wengi akalalamika kusema kwamba alikosea. Tuende upande wa kukosea au kupatia, kwako unasemaje? Licha ya kusema kwamba huwezi ukaizungumzia, upande wa kukosea na kukubali iko poa, vipi kwako unasemaje?
Wewe kwa upande wako umesema amekosea wala amepatia?
Kwa upande wangu mimi kama kijana naikuwa sijakuwa na experience ya ndoa, lakini nasema kwamba alikosea kuongea vile.
Okay, na mimi nasema amekosea.
Unaweza kutoa sababu?
Sababu zangu tu ni hizo ambazo nazungumza. Yaani sio wewe sasa ushe kuoa je kuoa. Ushakuwa na mtoto. Sasa nifikiria, unajua mwanamke unaweza kuwa mwanamke mzuri sana na ukakaa naye miaka 1000 Mungu akiwajalia na msikuwe na mtoto kama hajapenda kukuzalia. Na unaweza kuwa na mtoto na akamchukua pembeni akasema ni wa kwako na ukaishi naye. Kwa hiyo mwanamke ukiona ameweza kukubebea mimba, ashakupenda hivyo, shetani amekuheshimu. Sasa mimi sasa kumwambia mwanamke eti sijaoa, mimi siwezi nikasema kwa sababu mwanamke mpaka afikie hatua mimi tu anipe ruksa ya kunizalia mtoto, anipe nafasi ya kunizalia mtoto, mimi niitwe baba. Mimi namheshimu na namuita mke kabisa. Sasa nilitoa mimba pembeni huko, mimi namuita mke. Waga namuita Makudra ni mke wangu kwa sababu nimezaa naye. Na yupo Kongo, siwezi kuishi naye, lakini namuita ni mke wangu kwa sababu yani alikuja akanizalia mtoto wa kiume na niko naye sasa hivi mtoto wangu yupo na watu wanamsikia. Sasa kwa nini nimdharau? Yule namuita ni mke wangu. Ndio sababu zangu za kusema eti hapana. Mimi nikisema eti hiyo ni vibaya kwa sababu gani? Mimi siwezi kusema mwanamke ambaye amenizalia mimi nimuite sio mwanamke nilikuwa sijaoa, hapana. Namuita ni mwanamke kwa sababu yule ni mwanamke wangu. Kama hivi Mama Tini niseme sio mke wangu. Yaani ni mke wangu.
Sawa, nashukuru kwa hivyo, lakini pia tuzungumzie issue ambayo tulikuwa nayo tarehe 23, ilikuwa ni wiki jana nafikiri.
Okay, ni wiki hii hapa hivi ilikuwa ni nimekosea kidogo, lakini aliko ulipata ilikuwa Bido Star alifunga ndoa. Mwanzo alianza na ndoa ya mkeka, afu pili ikaja kuwa sherehe kabisa. Niliona siku ile mwakilishi wako alikuwa ni Giant. Vipi kwako bana, ilikuwaje? Ulikuwa ushafika au kutaka kwenda au ni vile ndo kuna issue ipo tofauti na hiyo?
Hapana, unajua yule dogo mimi namheshimu sana, afu ni dogo mimi namkubali. Ni short, yani kila msanii hapa mimi nampenda afu namheshimu. Ya, na kama umefika mpaka hatua Giant amefika, yani hivyo kiasi kwamba nimeonyesha nimemheshimu. Yaani mimi nilikuwa sipo. Nilikuwa sipo na ndio maana mimi sijafika, naambia dogo nenda ukawakilishe. Na hata hivyo tu ningekuwa nipo, yani lazima ningefika, kina Giant pia angekuwepo. Kwa kutokufika kwangu sio kwamba nilikuwa nipo afu nikashindwa kwenda, nilikuwa nimetoka. Mimi nimefika kama ni juzi tu. Kwa nilikuwa sipo ndio maana sijafika. Ila kwanza dogo mimi namuombea ni tu radhi anisamee tu. Ila siku nyingine next time nitafika na nitafanya fresh tu Mungu akisaidia.
Bado tunaendelea, lakini kwanza maneno machache kwake kwa kulingana na kitu ambacho amefanya kwa hatua ambayo bado ameanza kwa ufupi sana, lakini imekuja kutokea akamchukua wife. Kwako unaongeleaje issue hiyo?
Mimi nitasema tu nimpe hongera. Najua kwenye ndoa kuna mambo mengi. Mimi siwezi kujifanya mshauri wa ndoa kwa sababu sijawahi kudumu na mke wangu miaka mpaka uzeeni. Kwa hiyo siwezi kuwa mshauri wa ndoa kwa sababu sijui, yani sijui ya ndoa yakoje zaidi sana. Unaweza ukaongea mambo mengi sana ukasema mimi mke wangu ni hivi na hivi. Ndio kuswali. Unaweza ukasema eti nini, yani mke wangu ni hivi na hivi na hivi, lakini yani ukashindwa tu kuishi naye kwa matatizo madogo madogo. Unajua yani sisi wanaume ni vigumu sana kumvumilia mwanamke kwa jinsi tunavyokuaga, kwa mioyo yetu jinsi ilivyo tofauti tofauti. Kwa mimi namuomba tu Mungu tu ampatie ujasiri, aishi na mke wake kama kisimama na baba walivyoishi kwa kumlea yeye mpaka alivyokuwa umri ule. Itakuwa ni kitu kizuri. Yeah.
Basi nashukuru sana kwa time yako.
Amina mzee.
Lakini pia tunaongeleaje tarehe 30 ni kesho mwanangu, vipi aliko na itakuwaje? Tumuone nani kule umetoka naye siku hiyo kama wa kike?
Wa kike mimi sina hizo pigo. Yaani hizo pigo za wanawake mimi sina. Yaani ule follow wa zamani na sasa hivi ni tofauti. Mimi nishatembea sana. Yani kutembea nimeona vingi, afu short nishafanya kazi tofauti na mziki huu. Kwa hiyo lazima niwe na akili. Yaani nilikuja kugundua ni kwenye mziki inaomba uweke akili ndio upate vitu vingine. Kwa hiyo kwenda pale na mwanamke kwangu sio suluhisho, na sijui kama ndio itanipatia brand. Yaani na imani nikiwa tu na Giant ni brand kubwa sana kushinda hata wanawake ambao nitakuwa nao pale. Kwa mimi nitafika pale nikiwa ni mimi nitafika, ikiwa ni mtu yoyote tu mtamuona, ni kivyovyote vile mtaona. Yeah.
Nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana mzee.
Shout out kwako, lakini pia maneno machache kwa kutazama Chrisline Media pamoja na Alobo Vibes TV na mashabiki zako wategemee nini kinakuja mbele.
Mimi nitasema kwanza shukrani sana kwa sababu wamechukua muda mzuri sana kuja kunitafuta kama ndugu yao, maana nilikuwa sina tegemeo kama wanaweza kafika kuja kunitafuta kufanya mimi interview. In short, kwanza pia wamenipatia tafu mimi kuonekana kwenye TV zao. Yeah, nawapenda na mashabiki zao pia wazidi kuwafuatilia. Mashabiki wa follow pia wasifeli sana kwa sababu wakisema mbona uaga unaongea ongea. Mimi huaga natembelea sana comment za watu. Ila mimi sio kwamba mimi niko mbovu au sina cha kuongea wala sina cha kufanya, hapana. Na mafikirio. Yaani mtu yeyote yule binadamu yote ambaye anajua amezaliwa kuwa mkubwa kwenye familia, anajua majukumu gani ya kifamilia. Kwa hiyo kuna muda mwingine kazi tunaiweka hivi na yani tunajiseti. Ila tu kuhusu kazi muda wote wataona kazi. Yeah.
Nashukuru sana.
Amina mzee.
Bana, tulikuwa naye mwenyewe Follow Bugatti Kapolo bana, siku nyingi sana. Nafikiri ulichotaka ukisikia kutoka kwake tayari tumeua. Chrisline Media, Alobo Vibes TV, mtangazaji wako Tommy. Peace and love, boom, here we go.